Hiki kibunda hiki cha mama kwa maana ya goli la mama, kapteni pale Shabalala uchukua ule mzigo, watu wanagawana wachezaji paso kwa paso.
Yeah. Wanagawana mkwanja.
Inatia raha sana hii
Ndio maana sometimes anakuwa motivated.
kabisa.
Unajua ukiacha kuipambania tu alama tatu, lakini mpira sasa hivi umekuwa na hela nyingi sana mkai.
Ndio,
Kwa hiyo wanakuwa motivated na wenyewe ukizungumza nao wanasema huwa tunazihitaji sana zile hela kwa sababu hela huwa haitoshi mkai.
ni kweli, ni kweli na
Kwa hiyo ni jambo zuri pia na mimi napenda hizi hamasa kwa sababu wakati mwingine wanapokuwa motivated wanasaidia timu kupata ushindi na wanaongeza ile value ya timu zetu kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho, kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana mkai, hivi vitu havikuwepo, lakini nowadays tuna uhakika timu zetu zinaweza zikaenda away zikacheza zikapata alama tatu kwenye mazingira magumu.
yeah, kabisa kabisa, yeah.
Hai tena story. Leo hii tunazungumza hapa kwamba Simba kucheza michuano ya shirikisho au klabu bingwa kwenye hatua za quarter final sio story, yani tunataka tuangalie wanafika nusu finali au wanacheza finali yenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vingine pia ikiwemo kulipa wachezaji mishahara on time, kupata sehemu nzuri za kufanyia mazoezi na motivation ambazo zinatokana na uongozi wetu.
Kabisa
Mimi nawapa credit kwa hicho wanachokifanya na inawasaidia pia kuwa motivated.
kabisa, ni jambo zuri na ni jambo la msingi kweli kweli. Umeitaja hapo nusu fainali kwamba Simba wanaweza kufika nusu fainali, nikashtuka kidogo kwamba je, inawezekana ama haiwezekani, na nini kinakwamisha pengine wao kufika hiyo nusu fainali, pengine msimu huu inaweza ikatokea. Kwa namna kikosi cha coach Fadlu unavyo kitazama, George Magunga, unaona Simba nusu fainali? Unajua ni mapema sana, lakini wakati mwingine kikosi kinakupa picha tu kwamba yes, mnyama safari hii anakwenda kutoa mpaka ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Si. Kwa semifinal ise ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu bado siamini kwamba Simba na hiyo timu ambayo inaweza ikawa inagonga hodi kwa kila mtu na kuchukua alama vile ambavyo wao wanahitaji.
Kwa nini unasema huoni kwamba Simba wana timu hiyo? Mashaka yako yako wapi Magunga?
Mashaka yangu ni kwamba bado hawana hiyo timu imara.
Okay.
Yes, of course wanakusanya alama, wanacheza kimkakati, lakini unakompea ubora wa Simba kwa kuzingatia nini? Unakompea ubora wa Simba kwa kuzingatia Simba ambayo ilipata mafanikio au Simba ambayo ilikuwa kwa takwimu ilifanya vizuri zaidi, na unakompea na hii Simba sasa ambayo tunaishuhudia.
Kabisa.
Bado of course unagundua kwamba kuna baadhi ya vitu havifanyiki ndani ya timu, na hata ukiwasikiliza wenyewe, ukimsikiliza mwalimu inaonyesha kwamba anaijenga timu na hichi ambacho kinafanyika ni kutokana tu na utamaduni wa club.
Ndio.
Simba hata angekuwa na wachezaji ambao tunasema hawana ubora wa hali wa daraja hilo ambao tunahitaji, lakini bado Simba angekwambia anataka kugombania ubingwa, bado Simba angeona wana challenge Young Africans kwenye hiyo title hiyo.
Kwa maana ya mashindano ya ndani.
Yes, bado Simba angekwambia malengo yao kwenye mashindano ya nje ni kufika hatua ya nusu finali, na huo umekuwa ni utamaduni.
Ndio.
Lakini ukija kwenye uhalisia wa timu ambao wako nayo, of course bado nina mashaka. Mfano, kuna baadhi ya timu ambazo kwenye shirikisho Simba akikutana nazo unaona bado Simba anaweza akawa sio favorite mbele ya hizo timu. Mfano RS Berkane kwa msimu huu kwenye mashindano, kwenye michezo minne amekusanya alama zote kwenye kundi lake, kundi B.
Okay.
Na unajua RS Berkane kwenye mashindano ya shirikisho amekuwa ni father wa haya mashindano. Kuna namna amekuwa anafanya vizuri endapo akiwa anashiriki haya mashindano. Kuna kipindi ambacho nilikuwa nafananisha RS Berkane na Sevilla pale Europe. Kwa sababu unajua Sevilla ni aina ya klabu ambayo ilikuwa ikicheza Europa League. Wao asilimia kubwa walikuwa wana uwezo wa kufanikiwa kubeba yale mashindano. Kwa hiyo nilikuwa nafananisha na RS Berkane kwenye mashindano ya shirikisho.
Ndio.
Lakini vile vile kuna US Mwalja.
Yes.
Ni miongoni mwa timu ambazo wamekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya misimu mitatu.
Kabisa.
Kumbuka wamecheza finali dhidi ya Young Africans, lakini bado msimu huu wana top group C, kwa maana kwamba wapo na Mimosas, wako na Jaraaf pamoja na Orapa United, lakini wao bado wametop ile group katika michezo yao minne, wameshinda michezo miwili, sare michezo miwili.
Yeah. Asekia. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile kuna Zamalek, former champions wa msimu uliopita.
Ndio.
Bado ukiangalia timu yao kuna namna Wapo pale wakina Zizo, wachezaji wenye uzoefu, na bado wanaendelea kuiboresha timu yao kwa sababu wanatamani kuona wanarudi kwenye hadhi yao. Unajua Zamalek ilikuwa ni miongoni mwa klabu tishio barani Afrika, lakini kwa miaka hivi karibuni kuna investment ilipungua, kwa hiyo na kuna ubora ambao ulipungua ndani ya timu yao.
Yeah.
Licha kwamba yupo group D, lakini bado ana top group lake, kwa maana yuko na kina Enyimba, Al Masry pamoja na kina Black Bulls. Lakini ukifuatilia pia ni timu chache ambazo zinaweza kumchallenge Simba ndani ya shirikisho.
Yeah.
Unaongelea Berkane au unaongelea au Zamalek, Samoa ndio timu ambazo naona kweli wakutana na Simba kuna namna au na ubora zaidi, pamoja na US Malja.
Yeah.
Kuna namna kidogo anaweza akawapa Simba maswali magumu ndani ya uwanja kimbinu.
Hata Al-Masry pia licha ya kwamba kuna kipindi kidogo alipitia hivi mtikisiko wakapotea kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho.
Yes, yeah, Al Masry I believe Simba anaweza waka kifua mbele na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kukusanya alama.
Yeah. Okay.
Unajua Simba tunayoongelea sio kwamba ndo Simba hiyo ambayo ni dhaifu, hapana.
Yeah.
Simba bado anabaki kuwa Simba. Simba bado anabaki kuwa na identity yake, ID kwenye mashindano kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Just imagine wana project, wamesajili wachezaji wengi wapya na wengi wameingia kwenye kikosi, benchi la ufundi watu wapya, lakini bado still wanapata matokeo katika mazingira magumu, katika mazingira mazuri.
Yeah.
Vyovyote vile wanajaribu kupambana kuangalia namna gani wanaweza wakaikeep ile status ya club ikiendelea kubaki top. Kwa hiyo kitu ambacho mara nyingi wananufaika nacho club kama Simba ni ule ukubwa ambao wako nao.
Yeah.
Hata wachezaji wanapofika ndani ya timu kuna hayo matamanio wanakuwa nayo kwamba yes, kuna watu walikuwepo hapa kina Miquissone, walikuwepo kina Lali Bwali, kina Tadeo Lwanga, kwa sababu kuna hiyo history ya club watu wanakupa kwamba jamani, walikuwepo watu walifanya kitu 1 2 3, misimu kadhaa tumefanya 1 2 3, grafu yetu ilipanda ikashuka, imepanda imeshuka.
Yeah.
Kwa hiyo ni wakati wenu sasa kujaribu kufanya kitu kipya. Kwa hiyo kuna watu wanaona kama tusipofika robo finali inawezekana tukafeli, kwa sababu waliokuwepo walikuwa wanafika tu robo finali, lakini sehemu ambayo walikuwa ni kufika tu nusu finali. Kwa hiyo wanaweza wakapush harder kujaribu kuandika historia mpya kwamba okay, Jean Charles Ahoua, okay, Jefa, Ngoma, Kagoma, kwamba huu ni wakati wa sisi sasa kuipeleka timu hatua nusu finali. Kwa hiyo ni inaweza kuwa ni motivation, self motivation kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wanapata faida ya namna ambavyo historia ya klabu inawashawishi kwenda kuipambania taasisi.
No. Okay, sawa sawa Magunga, umeeleza kwa uzuri kwa upande wako, lakini Evans, ni kija kwako katika swali hili hapa. Mpaka hivi sasa unaweza ukasimama mbele ya umma na kumsifia kocha Fadlu kwamba amefanikiwa ndani ya klabu ya Simba.
Yes, naweza.
Kwa nini?
Kwa sababu ni timu ambayo sasa hivi imekuwa ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia.
Okay.
Tunazungumza kwenye NBC ndo timu ambayo imeconcede goli chache. Pia ni moja ya timu ambazo zimefunga goli nyingi. Kwa hiyo kama unapata mtu ambaye anaweza kutengeneza hicho kitu kwa kipindi ambacho hakijamaliza hata mwaka mmoja, ni jambo la kumpongeza kwa sababu sio jambo rahisi.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Unajua mwalimu ni mpya, timu ni mpya, kwa sababu pale ukimuondoa Manula ambaye hapati nafasi ya kucheza, ni Kapombe, Zimbwe, Mzamiru hapati nafasi ya kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji wengi ambao wapo kila siku kwenye timu, sio wachezaji wanaoanza.
Yeah.
Wamekuja wachezaji wageni na mwalimu ameweza kutengeneza structure nzuri ya timu yake na watu wamekuwa wana perform.
Yaani kwa kuongezea tu Evans hapo ni Zimbwe, Kapombe, Ngoma, Kibu Dennis.
Ndo watu ambao wana uhakika wa kuwa wanaanza kwenye baadhi ya michezo, na ameweza kutengeneza picha nzuri.
Yeah. Yeah. Plus Chasambi.
Na hata Ngoma mwenyewe ni sasa hivi, wakati mwanzoni mwa msimu alikuwa na struggle.
Mwanzo wa ligi alikuwa haanzi na alikuwa na hizo in and out, vurugu zilikuwa masuala ya mkataba mpya na vitu kama hivyo, ila sasa hivi amekuwa ni regular starter.
Na.
Kwa hiyo mimi naweza nikasimama na nikamwekea kifua Fadlu kwamba alichokifanya ni kitu bora. Tunazungumza timu ambayo mimi kabla ligi haijaanza sikuwahi kuwaza kwamba kuna muda ningeikuta Simba inaongoza ligi. Sikuwahi kuwaza kwa sababu ya ukiwaza Simba ya msimu uliopita, namna mlivyo perform, maboresho ya timu yao, wachezaji wengi ni wapya.
Yeah.
Sikutegemea kama watu wangeadapt hiyo mazingira kwa uharaka kiasi hicho. Niliamini Young Africans wangekuwa hapo kwa sababu wachezaji wao wengi ni wale wale.
Yeah.
Wameadd watu ambao wamecheza ligi hii hii, wametoka Azam kuja hapa, ametoka Simba kuja hapa.
Yeah.
Unamzungumza mtu kama Chama ametoka Duke Abuya alikuwa hapa hapa.
Chama, Duke,
Yaani Dube ni wa hapa hapa.
Dube, Azizi Andambwile, Baleke.
Mtu ambaye sijui unanielewa. Kwa hiyo Ambaye amecheza hapa, anajua mazingira ya hapa. Kwa hiyo niliamini kile kilichotokea kwenye msimu uliopita, ukiadd na hawa ambao wameongezeka kwenye timu, ingekuwa ni moja kati ya timu tishio zaidi kuliko kile ambacho kimefanyika kwenye msimu uliopita.
Yeah. Yeah.
Ila namna ambavyo mbio za ubingwa zinaenda, unaona kuna mahali Simba wameimprove kwa kiwango kikubwa, na mwanzo wa msimu tumeona wote Young Africans namna ambavyo walikuwa wana struggle, wanashinda goli moja moja. Kuna mechi unajiuliza imekuwaje ameshinda, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo ulikuwa unaona kabisa hizi ni makosa ambayo yanastahili adhabu, ila timu wanazocheza nazo ndo zimekuwa zinashindwa kutoa hiyo adhabu.
Yeah.
Tumeona pia lawama za marefari kwenye baadhi ya games ambazo Young Africans walicheza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekuja kuleta hiyo picha tofauti ambayo mimi naweza nikasimama na nikamtetea Fadlu.
Na sorry.
Na ulikuwa unataka ongezea kidogo hapo?
Yeah, ili wasikilizaji wa wafuatiliaji wa Jogo Bonito watuelewe vizuri kuhusiana na issue ya Fadlu, kuna takwimu ambazo niko nazo hapa.
Sawa. Ndio. Ndio. Okay, twende kazi Magunga, twende kazi.
Kwa msimu ndaanzia msimu 22-23 mpaka msimu huu.
Ndio.
Wakati msimu wa 22-23 alikuwa Pep Guardiola mnene Mgunda, msimu uliopita alikuwa Benchika na sasa hivi ni Fadlu Davids.
Yeah.
Ndatumia takwimu za duru ya kwanza tu kwa maana michezo 15 ya kwenye ligi. Fadlu amekusanya alama 40 katika michezo 15.
Ndio.
Benchika alikusanya alama 36 wakati Mgunda alikusanya alama 34.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa kwenye alama Fadlu anaonekana amekusanya alama nyingi zaidi. Michezo sawa 15. Fadlu amefanikiwa kupata ushindi katika mechi 15, ameshinda mechi 13. Benchika alishinda mechi 11, Mgunda mechi 10. Sare, Fadlu amepata sare 1, alafu Benchika zilikuwa 3, Mgunda zilikuwa 4. Kupoteza wote walipoteza mchezo mmoja mmoja.
Mmoja.
Magoli wote walifunga magoli sawa.
Okay.
Mgunda katika michezo 15 goli 31, aliruhusu goli 7. Benchika goli 31, yeye ndio alikuwa na wastani mkubwa wa kuruhusu kwa maana magoli 14, lakini Fadlu katika magoli 31 ameruhusu goli 5.
Yeah.
Na Simba na clean sheet 12. Msimu uliopita wakati Benchika alikuwepo ni clean sheet 7, na kipindi cha Mgunda kulikuwa kuna clean sheet 10. Na kitu kingine ni uchanganuzi wa magoli.
Yeah.
Simba msimu huu katika magoli 31, magoli mengi wamefunga kipindi cha kwanza kwa maana magoli 18, kipindi cha pili magoli 13.
No.
Na safu inayoongoza kufunga magoli mengi ni safu ya kiungo, inafuata safu ya ushambuliaji. Safu ya ulinzi imechangia magoli 5, kiungo 15, ushambuliaji 11, mabao ya penalty ni magoli 6 na magoli ya kona ni magoli 5.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.